Akoaje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako?
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigangi simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Nyanga kazi na yeye. Muulize kama kuna kitu mbaya inaendeleanga na ni biashara tunapiga na yeye huko town. Ni kazi tu tunafanya huko, hakuna anything else.
My instinct can't lie to me. Na kama mimi mwenyewe instinct zangu zinaniambia, maina mimi inaniambia kuna kitu kibaya unafanya. Na ndio sababu of late ndio niliamua kukufuatilia na nijue kweli kama kuna kitu kibaya unafanya. Kwa sababu kama una cheat lazima mtu ajue. Na nimeamua kufuatilia hata kuongea naye si kupenda kwangu, si kupenda kuongea naye, sasa sikupenda kuzoeana na kazini yako, lakini nijua ndiye the only person mwenye anaweza niambia ukweli.
Na juu Faith amekuwa kazi saa hii, si ungemuuliza kwenye ametoka?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hey, umetoka, umeingia, umetoka wapi?
Nimetoka.
Umetupita hapa, ukaona hakuna kitu tunafanya ndo upite hivyo uingie. Huko ni kwako?
Ai, Pauline.
Hii nyumba ni yangu ama ni yako?
Sikatai ni yako.
Na unaingia unaenda wapi?
Sikuchukua nguo zangu.
Uenda wapi?
Si ulinifukuza Pauline?
Nilikufukuza lini?
Pauline. Si jana uliniambia nitoke niende.
Jana umelala wapi after umeenda?
Si nimekwambia nililala kwa rafiki yangu.
Ehe. After kulala huko.
Na tena ulikuwa unataka kujua sasa hata kwenye nililala na uliniambia nitoke niende.
Mi nilikuambia utoke uende usiku.
Pauline, unataka aje? Juu uliniambia nisikae huku, nitoke niende, na ndio nilifanya.
Ni nini mnaongeleleanga na bwanangu?
Tena bwanako
Hamkuwa na yeye?
wapi? Ulitupata wapi?
Hamkuwa na yeye? Tebu niambie ukweli kwenye ulikuwa jana.
Ah, Pauline, uliniambia,
Umelala wapi?
si nimekwambia nililala kwa rafiki yangu.
Acha kutaka kunidanganya. Si ati mimi ni mjinga, sijui kenye nakuuliza.
Pauline, unataka aje? Nimekwambia nililala kwa rafiki yangu. Sasa hii unataka
Huyu ni nani Pauline?
Huyu ni kazini yangu. Ni mwenye nakwambianga kazini yangu.
Hebu keti pale msichana.
Alikufukuza?
Alikufukuza?
Yes, ma'am.
Unaitwa?
Mimi ma'am naitwa Faith.
Kutoka wapi?
Mimi ni kazini yake. Eh.
Sasa wewe kama msichana umefunzwa na mama yako kuvaa hivyo.
Tena ma'am, nimevaa vibaya?
Hii unajua ni nyumba iko na mwanaume, ni nyumba iko na mtoto. Sasa ukivaa hivyo kutakaa aje?
Ma'am, nimevalia vibaya?
Vibaya sana. Hufai kuvaa hivyo. Unapaswa uheshimu huyu bwana ya huyu. Juu ukivaa hivyo ni lazima utamfanya awe ni mtu tu atakuangalia tu aone unafaa.
Ma'am, heshima. Hapana ma'am. Kuvaa hata sijaisikia wakisema ati nimevaa vibaya.
Ayo akuambia kutoka leo ni vibaya unavaanga.
Hawajai niambia. Hata baba Mike sijaisikia akicomplain. Eh.
Hayo mavazi sio mzuri kwa hii nyumba. Ya huyu ni bwana na huyu ni bibi.
Hata shinda si kuvaa. Shinda tulikuwa kwa huyu. Huyu ndio nilikuwa nataka tuzungumze mambo yake na ndio sababu nilikuita. Nilikuwa nakuitia huyu. Huyu ameingilia tu kama by the way ni kazini yake alimleta. Huyu ndiye alimtoa nyumbani akamleta hapa Nairobi.
So Jose, una support venye anavaa? Mama amemwongelesha vizuri kama mzazi.
Ni sawa, huenda si ati anavaa hivi kila wakati, lakini tusidivert attention, tutoe topic kutoka kwenye ilikuwa tulete kwa huyu ili isaulike ile nilikuwa nimeitania hapa. Najua tukiingilia kwa mavazi sana utasahau kile nilikuwa nimeitania hapa. Na mambo yangu nilikuwa nimeita mamu sababu ya huyu bibi yangu mwenye si bibi yangu saa hizi. Sababu mimi sitaki kuendelea na yeye tena. Na nimeita mamu ili officially niwaambie kwamba ile mambo ya wedding tulikuwa tumepanga haiko tena. Na ni vizuri hata hivyo Hata huyu Faith amekuja hapa, ni kweli nilikuwa nazungumza na yeye wakati niligundua tu bibi yangu aendi ile barabara nilikuwa nataka, na nikajua huyu ndiye karibu na yeye. Nikajua labda sababu nikimuuliza mwenyewe hawezi niambia zile tabia anafanya. Nikajua nikiingia kwa huyu nimuulize yeye, huenda kuna vile nitamshawishi aniambie ukweli. Na nilikuwa nikipata ukweli kutoka kwa huyu, although si 100% sure, ndio niliwaita nyinyi ili mkuje mnisaidie. Na wakati mlikuja mliona vile aling'ang'ana na simu akakataa kupatiana simu. Alikuwa amekataa nayo na nikajua kuna kitu ambacho anaficha kwa simu yake. Na pia nyinyi wakati mliingia mliona mambo mengi na pia mkapata mpaka WhatsApp alidelete finally kabla wapatie simu. Kwa hivyo ni kuonekana na hata messages tulisoma. Kama hiyo kwanza alikuwa anasema anauza 36,000 dogi. Sasa hiyo kwanza hiyo ndio 100% sure, najua siwezi endelea naye tena na hakuna wedding inaweza kuwa hapo. Kwa sababu na hata huyu jana kuna vile alijaribu kutupea hint hapo, akatuambia kuna kitu anafanya na yeye online. Na yeye na bibi yangu akajaribu kuficha. Na nataka bado niendelee kukaa naye kama bibi yangu. Wewe ukiambiwa ukae na malaya kwa nyumba, wewe my brother, wewe umeoa. Bibi yako ukigundua ni malaya unaweza kaa naye kwa nyumba? Huwezi kaa na mwanamke. Ni heri mwanamke afanye makosa mengine yote, lakini makosa ya umalaya huwezi vumilia. Hiyo na huwezi.
Uko na ukweli gani wewe? Uko na ukweli gani na hiyo mambo? Sasa juu huyu alikudanganya mama, unaona huyu msichana huyu hata hajakaa huku sana. In fact hata ile siku yenye tulikuwa tumeenda mazishi yenye tulikuwa tumeenda ya mama yake, hata huku hajakaa sana. Na unaona saa hii ameanza kukua ati anamwamini kila kitu anamwambia, ati anaona ni ukweli. Na hakuna kitu kama hiyo inaendelea kwa hii nyumba. Sasa unashangaa, mimi hata nimejaribu kumwambia, nikimwambia kitu lazima confirm kwake. Sasa nikashangaa, kwani nilileta huyu akiwa nani kwa nyumba?
Sasa Pauline, ili hiyo harusi iendelee tarehe 6 Disemba, wewe utafanya hivyo, ulete hiyo simu.
Mama, kuna hata kitu iko kwa nini kwa simu ati inaendelea nini? Hakuna anything.
Hapana, lete simu, lete simu wewe.
Tebu uliza huyu. Tebu uliza huyu. Tunafanyanga kazi na yeye. Muulize kama kuna kitu mbaya inaendeleanga na ni biashara tunapiga na yeye huko town. Ni kazi tu tunafanya huko, hakuna anything else.
My instinct can't lie to me. Na kama mimi mwenyewe instinct zangu zinaniambia, maina mimi inaniambia kuna kitu kibaya unafanya. Na ndio sababu of late ndio niliamua kukufuatilia na nijue kweli kama kuna kitu kibaya unafanya. Kwa sababu kama una cheat lazima mtu ajue. Na nimeamua kufuatilia hata kuongea naye si kupenda kwangu, si kupenda kuongea naye, sasa sikupenda kuzoeana na kazini yako, lakini nilijua ndiye the only person mwenye anaweza niambia ukweli.
Na juu Faith amekuwa kazi saa hii, si ungemuuliza kwenye ametoka? Ungemuuliza kama hakuwa kazi. Sasa hizo biashara zenye unasema ni gani na ametoka kazi saa hii, si umuulize kwenye ametoka na ametoka kazi?
Wewe ndio utarescue hii marriage, eh? Ni nini kinaendeleanga kati yako na Jose?
Hakuna kitu tunaongeanga na yeye.
Na kwa nini ulikuwa unamwambia hizo siri zote zenye ulikuwa una? Alafu pia wewe Pauline, mama amekwambia umsaidie na simu. Kwa nini unamnyima simu? Si umpatie simu angalie.
Hawezi patiana simu kwa sababu anajua already hata ile jana tulikuwa tunaangalia leo lazima kuna vingine vingi vimeongezeka leo, ndio hawezi patiana simu hata sasa akiitisha atakataa.
Hakuna kitu mbaya iko kwa simu. Sasa simu iko na shida gani na hata haina moto?
Unless aende pale kwa kona pale and delete vitu ndio apatiane simu. Mama, unaona vile nilikuwa nakwambia ni malaya. Mimi siwezi kaa na mwanamke malaya.
Simu yangu haina moto, hata haina moto.
Wewe umejionea mwenyewe.
Sasa kusema niwape simu, sasa ni ya nini simu?
Simu patiana chaja atafutwa.
Si nimekuambia nimekuwa kazi, huyu amekuwa hapo kwa kazi, muulize kwenye ametoka, ametoka kazi saa hii. Si ametoka kazi?
Fei, kuna kitu unajua yenye hatujui? Ongea, ongea. Ongea. Usiogope kulose kazi. Kama ni yeye amekuandika tutajua kama kuna kazi nyingine utapata. Hata yeye anaweza kusaidia upata kazi. Hebu sasa tusaidie hapa. Ni nini unajua? Unajua mama?
Namjua.
Ulimuona lini?
Nasikianga Jose akiongelea mamake.
Ushaimwona?
Kumuona nilimuonanga kwa picha ama once hivi.
Mama, unajua msichana?
Siyamuona. Ni Pauline ndio aliniambia ako na kazini yake kwa hii nyumba.
Kwa hivyo hamjuani.
Tujuani.
Usikuja hapa kunyamaza. Ulilala wapi?
Nililala kwa rafiki yangu.
Kwa nini kulala huko?
Juu Pauline alinifukuza jana na akaniambia nitoke niende. So sikutaka aanze kusema tuanze vita usiku. Sasa hiyo mimi nafaa. Yaani siku nataka kuwa kizuizi yao wote wawili. So mimi nilitoka venye alisema juu ya hasira nikatoka nikaenda. Nililala kwa rafiki yangu.
Ni nini unajua yenyewe? Kuna kitu yote ungependa kutuambia anything?
Kuna kitu mnafanya na yeye kwa mitandao? Sababu uliguzia jana, although kutuambia kabisa, uliguzia ukatuambia kuna kitu mnafanya naye. Sema ili mama akiwa hapa asikie.
Okay, ma'am. Kuna kazi, kuna ile kazi tunakuanga.
Si uongee, ni nini unaangalia angalia chini?
Ile kazi tunakuanga inakuanga ya, yani haikuangi ya
Pauline, hebu muache aongee. Kwa nini unamtaka?
Naona anamshikashika. Anamshikashika naona. Kwa sababu unajua kile kitu anataka kusema ni kitu kibaya kile huwa mnafanya, si ndio?
Si muache aongee.
Sema Faith.
Ile kazi tunafanyanga haikuangi, nilikuwa nataka kusema
So unamshikia nini?
haikuangi kazi ya Pauline.
Inakuwa kazi ya nani? Kwa nini wasichana wanatuchezea akili yao?
Unaona mimi niliwawekea biashara ya 600,000 mama. Hiyo hata nilikosa kusaidia mamangu hapa ndio nikuwekee biashara wewe. Mamangu alikuwa anahitaji nimjengee kanyumba nyumbani kajikoni.
Nani amekwambia kuna biashara?
Biashara nimekuambia kazi ndio nikwambia hata unionyeshe sasa hivi ukakataa kunionyesha kutoka jana.
Na hiyo kazi inaendanga?
Kwa hivyo Pauline, mimi nakuja kusave. Kwa hivyo wewe ni mtu mbaya.
Hapana. Nilikuwa kazi na hata si tumetoka kazi na muulize.
Na si uache huyu aongee kwa nini basi wewe unajua?
Mi sijamshika. Ni nini? Ni nini
Na nini
Siuache huyu ongee.
wewe?
na kwani hatuoni?
Ni nini shida yako wewe?
Acha kutuwestia time hapa wewe.
Unaona unafikiria hatuna macho, si ndio?
Si umwachilie ongee ukweli.
Mi sijakataa ongee.
Endelea.
Ni nini? Sijakataa ongee.
Mwachilie ongee.
Mi nimekataa ongee na nini? Nimekataa na nini?
Unafikiria tuone ukimshikashika hivi na
Hey.
Sasa mikono yangu ndo hii, si mnishike mikono basi. Nimezuilia ongee na nini?
Kwanza ya kwanza uliitishwa simu. Kwa nini ukupatia mama simu?
Na hukunipea simu.
Simu yangu haina moto.
patiana itachanjiwa. Tutafuta chanja.
Si uonyeshe mam chenye chote tuliona kama ulikuja hapo ukaanza kujaribu.
Sasa si kazi, si amewaambia ni tulikuwa kazi. Si
Kwa nini mimi as much as I want to help you, you don't want to be helped. Mama mko amekuja hapa akakutetea usitukana usiitwe malaya. Huyu anajaribu kuongea unamguzaguza, unamguza juu ya nini?
nimemguza, umeniona nikimguza wewe? Umeniona wewe?
Usiniletee hata mimi.
Umeniona nikimguza?
Mimi
Hadi hajaona nani aona?
We, tabuni nyamazie, umeniona?
unaona mama, unaona ile kisirani nimeoa mpaka anajaribu kupiga wageni wangu.
Umeona nikimguza? Sasa nimemguza wapi? Anasema nimemguza, nikamguza wapi?
Hiyo ndio vitu nandipenda unasema nikae na yeye.
Just we are here to solve an issue. Issue yenyewe huyu akubali tuisolve, tutaisolve aje?
Imagine anajaribu mpaka kupiga wageni wangu.
Gani? Gani? Na simu yangu.
Kwa nini hutaki wewe ongee ukweli?
Nimemshika. Umeniona nikimshika? We, umeniona nikimshika wewe?
Unaona? Anataka kupiga mpaka wanaume. Na ndio unasema ni bibi. Nikae na yeye.
Sasa Pauline, ukikaa hivyo
Mbona wananiekelea na mimi sijamshika?
tutaongelea saidi gani? Ni saidi yako, ni saidi ya Fei, ama ni saidi ya wageni, ama ni ya bwana yako? Juu hutaki huyu ongee. Ongee ukweli. Tujue venye tutasebu huyu mambo. Na wewe unampinga, hutaki ongee.
Hebu wewe ongea.
Hebu ongea.
Nilikuwa nasema ile kazi tunaendanga, kazi si ya Pauline.
Ni nani?
Kazi tunakuanga tumeandikwa.
Hebu sikia.
Imeandikwa na nani?
Yaani umeandikwa na nimekupatia 600,000 ufanye kazi. Umeandikwa Pauline.
Imeandikwa na nani?
Pesa ulipeleka wapi?
Tumeandikwa na Pauline ndiye
Hebu ambia mamangu pesa ulipeleka wapi kwanza?
alinipeleka.
Mwambie kile kitu ulituambia jana, pesa ulipeleka wapi?
Ulipeleka pesa wapi Paulina?
Siueleze.
Si nimekwambia kazi, nilieka kazi. Ni nini?
Ukaweka kazi na
Na si huyu anasema
Mbona unadanganywa na huyu? Mbona anakudanganya na unaamini?
tuende kwa hiyo kazi sasa hivi.
Umeniambia tuende hapo ukaenda ukapata iko.
Tuende sasa hivi tukiwa sisi wote hapa.
Na hiyo kazi yenye tunatoka ni nini?
Tuende hapa sasa hivi, so tuonyeshe hiyo kazi sasa hivi tukiwa sisi wote hivi.
Tuende kwa kazi yangu.
Pauline uliniita hapa ukasema unataka kuja niongee na mama yako. Nimejaribu kutetea, najaribu kutetea but uteteki. As in vitu ziko hivi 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 hivi.
Huyu hata mkimsaidia hata mtetee nini, mimi wedding nilicancel. Kitu ya wedding nayo tueni kwa akili hiyo, hakuna wedding tena mama. Weta musiera nti ndarekanira mantu wedding na huyo athirire. Waambia hakuna kitu kama wedding tena hapo. Sasa tunaongea vile nitapata pesa yangu. Siwezi waste pesa yangu yote na mwanamke kama huyu.
Ni kweli mmeandikwa?
Andikwa, tumeandikwa na Pauline yeye aliuliza huyo madam kama pia mimi naweza andikwa, so tuliandikwa sisi wawili. Hakuna kazi Pauline ameweka.
Hiyo unaweza mweka ndani. Nitakuitia polisi. Hii itakuwa polisi kesi.
Sasa unajua aje kama anaongea ukweli? Unajua aje ukweli yenye ako?
Ni ukweli,
Unajua huyu msichana ni kuharibu anaharibingi mambo yangu, si ndio?
ni ukweli kwa sababu hutaki kutuonyesha hiyo kazi mahali uliweka.
Ushaienda hapo, ushaipata time ya kwenda hapo? Umewahi kupata chance hivi ya kwenda hapo ujue?
Jana nilikwambia twende unionyeshe ukakataa.
Juu nilikwambia nitengeneze ukakataa.
Saa hii tutoke sisi wote hapa hivi twende kwa hiyo kazi. Tutalipa Uber twende hapo kwa hiyo kazi. Utaenda tuonyeshe? Hatuwezi endelea hivi.
Hapa kuko na maneno.
Unaona vile nilikwambia?
Hapa kuko na maneno Pauline.
Mama huyo hata msichana anadanganya. Huyo hata hakuna kitu anajua, anadanganya. Huyo anataka tu kuona huku kumeharibika ndo apate chance ya kuingia hapa.
Hapa hata ingia nyinyi wote mtatoka muende.
Hakuna kitu anajua. Hakuna kitu anajua, ni venye anakudanganya na wewe huwezi ona hivyo. Juu hunisikizangi.
Ni sawa sawa kama anasema anadanganya ndio abaki, mtatoka nyinyi wote muende.
Na nataka aje Baba Mike aje.
Mtatoka mkiwa na yeye sababu ni kazi yako na ni wewe ulimleta. Ukitoka utachukua mtu wako muende.
Juu nimesema ukweli Pauline.
Ni ukweli gani? Ni ukweli gani umesema? We ni ukweli gani umesema? Na ni ukweli gani unajua?
Mbona unakataa waende kwa hiyo kazi?
Ni nini unasema unajua ukweli? Tebu niambie ni ukweli gani unajua?
Si hiyo kazi haikuangi yako.
Nini?
Hiyo kazi haikuangi yako.
Unajua aje si yangu? Nilikwambia si yangu.
Unafikiri ajui? Unafikiri ajui kazi si yako, anafanya kwa hiyo kazi na ajui ni ya nani?
Atajua aje na yeye ni kukuja alikuja. Si ni mimi nilimuita. Mimi ndo nilimuita, tulieka na yeye. Si mimi ndo nilimuita.
Hata kama ulimwona si anaona bado kuna mdosi wako bado kwa hiyo kazi. Na ni mimi ndio nafaa kuwa mdosi wako kwa hiyo kazi. Mimi ndio nilikupatia pesa wewe kazi.
Huyu msichana kila kitu akikwambia unamwamini. Unamwamini ni nani? Unamwamini aje? Unamjua aje?
Kwa sababu
Isipokuwa ni mimi nilimleta huku, ungemjua? Ulimjua aje ndo uanze kumwamini?
nitamwamini kwa
Wewe juu unadanganya ni nini unanijua? Unaijua hiyo kazi aje?
Pauline nimedanganya aje?
Umejua aje hiyo kazi?
Si mama,
Venye niliweka ulijua? Ulipata kitu imetengenezwa, unajua aje?
si nimekaa hapo kwa hizo siku zote tumekaa hapo.
Umekaa hapa kwangu ndo udanganya watu?
Hiyo siku tumekaa hapo nimejua wewe siye mwenye kazi.
Umejua aje?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show